Station ndo sehemu yetu ya kujifunza, na leo tunawaletea kitu ambacho pengine tulikuwa tukijui, tunataka tukifahamu deep zaidi kuhusiana na iPhone, generation yake imekuwaje, uanzilishi wa iPhone na ni simu gani iliyokuja kushindana na iPhone baada ya iPhone kuwa wakubwa sokoni. Namaanisha iPhone ndo simu ambayo imeanza kwa kishindo na still ikaweza kumaintain ile jina lake au status kwa muda mrefu kiasi kwamba hadi dunia imefahamu kwamba hii ndo kampuni pekee ambayo inaweza kumaintain sokoni. Imekuwa na watu mahiri wengi ambao wanafahamu namna ya kufanya masoko, namna ya kufanya innovation na namna ya kudistribute bidhaa zao ziweze kufika katika sehemu ambazo wanakusudia. iPhone ya kwanza ilianzishwa na mkurugenzi mtendaji wa Apple Inc ambaye ni Steve Jobs mnamo Januari 9, 2007 katika mkutano wa Worldmark huko San Francisco. Ilikuwa ni kifaa cha mapinduzi ambacho kiliunganishwa na uwezo wa simu rununu, yani touch screen ya kugusa, iPod, kamera na kivinjari cha tovuti, yani kama vile vipengele vingine vilivyokuwa. Hii simu ilivyoanzishwa ilianza kwa kishindo kikubwa kwa sababu ilikuwa na mapinduzi makubwa, kwa sababu ilikuwa ni ya touch, ila pia hii simu ilikuwa ina kamera nzuri, yani kamera yake still nowadays ukichukua kamera ya iPhone 4, iPhone 3G zote ukipiga utaona kamera zile ni kamera za iPhone, hazijawahi kupoteza feature, yani kamera huwezi kushindanisha na simu nyingine. Kamera ya iPhone walivyoanza walizingatia zaidi ubora kuliko kuzalisha vitu vya bei nafuu. Wao walizingatia zaidi kwenye ubora. Wakati huo simu mahiri zilikuwa zinaenea kama ilivyokuwa leo, na utangulizi wa iPhone uliashiria mabadiliko katika historia ya teknolojia ya mawasiliano. Muundo wa miradi na vifaa hivi vya kisura, yani angavu, ulikuwa una kiwango kipya cha jinsi simu mahiri ilikuwa na ikijaribishwa kwa haraka zaidi kama mojawapo ya vifaa maarufu vyenye ushawishi wakati wote. iPhone ya kwanza ilikuwa inaonyeshwa na ilikuwa ina inchi 3.5 na adhimio la size hiyo ilikuwa ni 320, yani ile resolution ya picha 320 kwa 480, na iliendeshwa na pia kichakataji chake kilikuwa ni 412 MHz na pia ilikuwa ina MB 828, yani namaanisha RAM. Pia ilikuwa na kamera ya 2 megapixels na inaweza kuhifadhi hadi GB 4 au GB 8 ya data. Kifaa kilitumia mfumo mpya wa uendeshaji, yani Apple iOS. Hao walianza na mfumo wa kwao, hawakutaka kutumia Android au mfumo wa yani namaanisha Play Store. Wao walikuja na mfumo wao, sababu mifumo kipindi kile ilikuwa iko mingi. Walikuwa tuna Android, tulikuwa tuna Java na Microsoft, so zilikuwa nyingi. Wao wakaja na mfumo wa kwao wa uendeshaji ambao ni iOS. Kesho tutakuja pia na next tutaielezea iOS ni nini na kwa nini ilianzishwa iOS, ambao waliundwa na mahususi kwa ajili ya iPhone kutoa kiwango kipya cha uzoefu wa mtumiaji. Yani kifaa hicho kilikuwa kina usalama au kina usalama wa hali ya juu, majaribio makubwa, na kilipoanza kuwa Marekani mnamo tarehe 29 2007, maelfu ya wateja walijipanga kwenye maduka ya Apple ili miongoni mwa watu wa kwanza kununua. Umaarufu wake na uliendelea kuwa kwa muda mrefu zaidi. Hivyo rekodi ya mageuzi yalikuwa ni makubwa zaidi. Tangu kutolewa kwa iPhone ya kwanza mwaka 2007, Apple ilitoa mara kwa mara mifano mipya sahihisho ya kifaa. Kila kizazi kipya cha iPhone kimeleta vipengele vipya vya mabadiliko, muundo, mboresho katika utendaji wa kamera na masharti ya betri. Yaani tukimaanisha masharti ya betri ni maisha yake ya betri, kwamba walikuwa wakizingatia kama hii ilikuwa ina maybe labda ina uwezo wa kutunza chaji kwa siku moja, inayotoka inayofuata wanaongeza ile tunazungumzia ukaaji wa chaji. Kwenye ukaaji wa chaji wanaweza kaongeza betri au wakaminimize baadhi ya, kuna vitu vingine vinaitwa zile bionic chip, wanaweza wakaiweka ile, wakiweka bionic chip it means kwamba consumption ya betri inakuwa ni ndogo zaidi. Hivyo basi, hivyo vitu ambavyo walikuwa wakivizingatia sana kila wanapotoa toleo jipya la simu. iPhone pia Imekuwa na athari kubwa kwenye tasnia ya simu mahiri kwa muundo wake wa maridadi, yani kisura, nguvu, vipengele vya mahiri vinavyoonyeshwa viwango vipya kwa jinsi mahiri, yani kama vile kamera. So ilikuwa inaathiri makampuni mengine kwa sababu wao walikuwa wakizingatia zaidi ubora. Ubora kwao ndo kilikuwa kitu cha kwanza, wanazingatia zaidi ubora. Na hapa tunaenda kuangalia moja kwa moja mtiririko namna walivyoanza utoaji wao, ilianza simu gani, ikafuatia simu gani, mwaka gani na vitu vingine kama hivyo. Simu ya kwanza ambayo ilikuwa imetoka ya Apple, wao walianza na iPhone ya kwanza ilikuwa imetolewa, ilikuwa ina skrini, yani kumaanisha zile iPod. iPod zilikuwa ni kwa ajili ya kusikilizia miziki, ila pia kamera, haikuwa kwa ajili ya mawasiliano. iPod ilibase zaidi kwa ajili ya kusikiliza mziki, kamera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale wasikilizaji wa mziki, mziki wa iPod ilikuwa so poa. Kwa enzi zile iPod kuinunua ilikuwa ni hela ndefu. Mimi nakumbuka kipindi hiko nasoma, bwana, kuna mzungu alikuja akawa ndo ana iPod. So tulikuwa tukitesti kusikiliza mziki kwa kipindi kile, nyimbo za akina Matonya zile Anita, ukiweka kwenye iPod ndugu yangu, unavyoisikia bass inavyo sound unasahau kama uko maybe sehemu njiani au wapi, unakuwa kama vile upo club. So tuliona ni kitu cha kitofauti sana, kwa sababu kwa time ile hivi vitu kama hivi vilikuwa ni adimu sana. So hii ilikuja kuwa mapinduzi, walijaribu kuona kwamba namna gani vitu vyao vinaweza vikawa na ubora. Lakini baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni 2007. 2008 wao wakaja kuzindua programu ya kupakua apps tofauti tofauti za mitandao ya kijamii na zinginezo. Mfano, before hapo walikuwa hawana ile App Store, yani kwa watumiaji wa Android mnaita Play Store, ila kwa iPhone wao wanaita App Store. Before hapo walikuwa hawana, ila 2008 ikabidi wao wa introduce App Store, ni kama Play Store ya kwao ya wewe kuweza kupakua app tofauti tofauti. Na 2010 wakaja wakazindua iPhone ya kwanza ambayo unaweza kuweka line na kupiga, ila hiyo iPhone ilikuwa ni iPhone 4 ambayo ilikuwa ina mfumo wa, yani tunasema ubora wa juu zaidi kwa kipindi kile, yani kwa 2010, ila pia ilikuwa na mfumo wa Retina, yani kamera inayotazama mbele, na simu hiyo ilikuwa ina FaceTime, yani unaweza kupiga video ya FaceTime. So ni kamera ya mbele ilikuwa ikionyesha kwa yani ile quality wa hali ya juu, ila pia ni simu ya kwanza ya iPhone kuwa na kamera ya mbele yenye kiwango kizuri, yani kwenye kupiga picha au kupiga video call, kwa sababu ilikuwa na mfumo wa FaceTime, unaweza kupiga video call. 2011 wakaja na iPhone 4S. Hii iPhone 4S ilikuja baada ya kuwa wamegundua mfumo mpya, kitu kinachoitwa Siri. Siri kwa sasa hivi watu wanaita AI. Wao walianza na huu mfumo 2011. So unaweza kuona namna gani hawa jamaa walikuwa na spidi zaidi na teknolojia. Wao walikuja na kitu kinachoitwa Siri. Siri ni mfumo wa, tunasema ni msaidizi wa binafsi pepe, yani tunaita AI. AI means that intelligent quotient. Ni tunasema ile ni mtu bandia au ni mtu anayeweza kufanya conservation na wewe na kujua wewe unauliza kitu gani na kusearch kwenye website tofauti tofauti kukusanya majibu ambayo wewe umeuliza na kutafuta vyanzo sahihi, yani kwa haraka zaidi kutafuta vyanzo sahihi, kwa sababu kinachofanyika wewe unavouliza swali kwa AI au kwa Siri, yeye anachokifanya sio kwamba ni mtu, hapana, na sio kwamba majibu yameandaliwa na yeye, hapana. Yeye anachokifanya anaangalia sources ambayo majibu yake yanaweza kawa mazuri kwenye kukujibu wewe kulingana na swali uliloliuliza. Hivyo ndivyo mfumo unavyofanya wa akili bandia. 2012 wao wakaja na iPhone 5 ambayo ilitolewa ikiwa na kiwango kikubwa zaidi, ikiwa na kioo cha inchi 4 na kinachohitaji, yani tunasema hichi kifaa kilikuwa kina spidi kubwa, yani kwa maana before hapo simu za touch ilikuwa ukitouch hadi ukandamize kidole, lakini hii sensitive waliweka ni kubwa kwa hii simu ya iPhone 5. Ila pia ilikuwa na mfumo wa 4G. 4G wao wameanza 2014, lakini ukizungumzia hii simu zingine 4G tumeanza kuizungumzia kwenye 2018, 19. Wao tayari 2012 walikuwa na 4G. Na mbio wewe unayeangalia hapa hii video 2012 ulikuwa uko wapi? Akili yako ilikuweje na ulikuwa unafanya nini na ulikuwa na uwezo wa kumiliki simu? Tuendelee na kazi. 2013 wao walikuwa na iPhone 5S na iPhone 5C. Vilitolewa na 5S vikiwa na kihisi cha vidole na kamera iliyoboreshwa.
Waliboresha zaidi kwenye kamera, kamera waliongeza quality, ila pia kuna kitu kilikuwa kinaitwa fingerprint. Tunavyosema kihisi cha vidole means that ni fingerprint. Fingerprint ni ile lock ambayo inaweza ikaidentify kwamba hichi kidole ni cha mtu fulani. Kwa hiyo unaweza kuona wao mfumo wa fingerprint walianza 2013, na ukizingatia zaidi kibongobongo sisi fingerprint tumekuja kuzijua 2020, 2018. So unaweza kuona namna gani hawa jamaa walikuwa wako kasi na teknolojia na walikuwa wanaenda mbio zaidi na teknolojia kukimbizana na soko, na walikuwa wanatambua hivi vitu ndo vitakavyokuja kuwakamata au kuwaweka wao waendelee kuwa juu siku zote kwenye kuzingatia viwango na ubora. Wao hawaangalii sana swala la bei, wanaangalia zaidi ubora, na ndio maana hata kama wewe leo hii ukitaka kuzalisha simu au uingie partner na iPhone, that's why wao watakupa condition ambazo watahitaji zaidi kifaa chao utengeneze kwenye ubora mkubwa zaidi bila kushusha ubora, kwa sababu wanaamini zaidi ubora ndo kila kitu kwenye soko la wao. Wao wameaminika zaidi duniani kwa sababu ya ubora. 2014 walikuwa wame launch iPhone 6 na iPhone 6 Plus. Hizi zilitolewa zikiwa na skrini kubwa, vichakataji vya haraka na kamera zilizoboreshwa. Hii ilikuwa 2014. 2014 iPhone 6 zilikuwa zimetoka na zilikuwa zina uwezo wa kuweka storage, yani inamaanisha zilikuwa zina 32, 16 na 64. Hapa tuliona mapinduzi makubwa ya storage ya iPhone, na because wao hawakuwa na mfumo wa kuweka memory card, wao mifumo yao ni tofauti. Wanakuwa na iCloud storage ambao wanakupa bonus wao, ila pia unakuwa na mfumo wa memory ya ndani kwa ndani ambayo huwezi kutoa. Basi hiyo memory, mfumo huo ulianza na wao, na wao ndo walio introduce huo mfumo, lakini walitoa bonus kwa iPhone kama vile iCloud ambayo inakuwa inakupa GB 5 za wewe kufanya backup ya vitu ambavyo vipo pengine maybe storage imejaa. 2014 walikuwa na iPhone 6 ambazo tayari zilikuwa zina skrini kubwa, na iPhone 5 zilikuwa zilishatoka, zilikuwa na skrini ndogo. Kwa hiyo wakaja wakaongeza skrini kwenye iPhone 6 na iPhone 6 Plus. Hivyo basi hata kamera zake zilikuwa zimeboreshwa zikawa ni nzuri zaidi ya iPhone 5. Tukaja 2015. 2015 wao waliintroduce iPhone 6s na iPhone 6s Plus zilizotolewa na teknolojia ya 3D Touch na kamera ya 12 megapixels. Hapa ndipo tulipoanza kuona mapinduzi makubwa zaidi ya iPhone kwenye kamera. Walipofika kwenye megapixels 12 na 3D Touch, e bwana, mapinduzi yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu iPhone 6s kwa wakali wote wa iPhone ambao umetumia 2015, na mbio ulikuwa uko wapi na wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na uwezo wa kumiliki iPhone 6 Plus au 6s Plus, kwa sababu hizi simu zilikuwa zinauzwa kuanzia 1,500,000, 1,600,000. Sasa kwa 2015, ndugu yangu, 2015 nayezungumzia hii, kumiliki 1,500,000 ambayo uidampo tu kununua simu ilikuwa sio mchezo. Otherwise uwe chawa wa mtu fulani au ufanye vitu ambavyo sivyo sahihi, ndio ulikuwa na uwezo wa kumiliki hii simu kizembe. Hivyo basi hii simu ilivyokuwa ina megapixels 12 ilikuwa na uwezo wa kupiga picha nzuri sana, ila pia 6s ilikuwa tunasema 3D, una uwezo wa kukandamiza app yoyote ambayo ipo kwenye simu yako na ikakuletea zile vitu ambavyo ulivyokuwa unavifanya, tunamaanisha history, alafu then wewe uka opt kwamba unataka uingie kwenye location gani ambayo ulikuwa umeishia kuisearch. Hivyo basi ilikuwa na mapinduzi mazuri na watu walienjoy sana kwenye iPhone 6s na 6s Plus. 2016 matoleo yalikuja mawili ambayo ilikuwa ni iPhone 7 na 7 Plus. Hivyo walikuwa wakitoa double kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kuna wengine wanahitaji simu pana na nyingine nyembamba wakiwa wanahitaji. Kwa hiyo hivyo walikuwa wanatoa nyembamba, yani yenye skrini ndogo na yenye skrini kubwa. Tunapozungumzia 7 na 7 Plus, 7 inakuwa na skrini ndogo, Plus inakuwa wameweka kioo kikubwa. Hivyo basi hizi zilitolewa kwa muundo unaostahimili maji, kamera zilizoboreshwa na kuondolewa kwa jack, yaani kipaza sauti. Na hisi tutakuwa tumeelewana. Yaani ilikuwa mfumo huu waliboresha kamera, ila pia walikuwa ina mfumo fulani ya kuzuia maji, means that wanaita waterproof. Hapa ndipo walipoanza wenzetu waterproof 2016. Niambie kampuni unayotumia wewe simu yako hilo korokoro, 2016 walikuwa wana mfumo wa waterproof na kamera yao ilikuweje kipindi hawa jamaa wako na iPhone 7?
Tuendelee, utadondosha kwenye comment afu then tutakutana. Bila kuchelewa, 2017 hawa jamaa walikuja na iPhone 8 na iPhone 8 Plus. Yaani hii ilikuwa ina mfumo wa kitofauti, waliona wa design mfumo mwingine ili kuvutia zaidi watumiaji, ila pia ilikuwa imeboreshwa kama vile mifuniko ya nyuma ilikuwa ni ya glass, yani mfuniko ya nyuma ya kioo ambayo pia ilikuwa huwezi kuchubuka ule mfuniko, kwa sababu hii mifuniko ya bati ya iPhone 7 6 ilikuwa mifuniko yake inachubuka kwa sababu ilikuwa ni ya bati. Hivyo basi wakaboresha, wakaweka mfuniko ya nyuma ya glass, means that una uwezo wa kuchaji kwa wireless chip iliyoboreshwa na A11 Bionic. Hapa ndipo tulipoanza na teknolojia ya Bionic, yani wireless charge 2017. Naambie wewe, simu yako unayotumia, kampuni yako ya simu unayoiamini unatumia, 2017 walikuwa wana Bionic chip, yani walikuwa wana uwezo wa kutumia chaja ya wireless 2017. Namaanisha iPhone 8 na iPhone 8 Plus walishaanza kwenye mfumo wa Bionic chip 2017. Ila pia ilikuja 2018 ikatolewa iPhone XR, XS na XS Max zilizotolewa zikiwa na onyesho yani tuseme onyesho la umahiri zaidi. Ila pia ilikuwa ni simu ambayo wameweka Bionic chip ya 12, ila pia iliboreshwa kwenye uso, yani tunamaanisha ile muonekano wake, ila pia kamera zake pia waliboresha, walianza kuweka double kamera ambazo zenye mfumo wa kitofauti, tukimaanisha iPhone XR, XS na XS Max. Hizi zote ni simu ambazo zilitoka mwaka mmoja 2018, ila pia zilikuja na mapinduzi makubwa kwa sababu kamera yake watu walienjoy. Ila pia tukizungumzia XS Max ilikuwa na kioo kikubwa zaidi kuliko simu zingine ambazo tayari zilishakuwa zimetoka. Kwa hiyo XS Max yenyewe ilikuja na muonekano tofauti kidogo, ila pia Bionic yake ilikuwa ni ya 12. 2019 walikuja na iPhone 11, 11 Pro na 11 Pro Max zilizotolewa zikiwa na kamera zilizoboreshwa. Chip yake ilikuwa ni Bionic ya 13 na yenye kasi zaidi ya maisha ya betri yaliyoboreshwa. Tunapozungumzia hizi Bionic chip zikiwekwa zinapunguza ile consumption ya betri, utumiaji wa betri. Kwa hiyo hii pia inaweza ukachaji kwa kutumia wireless, ila pia ina minimize matumizi ya betri. Kwa hiyo simu yako ikiwa na Bionic chip means that kwamba ni simu ambayo ina ubora wa hali ya juu. iPhone walikuja na mapinduzi mazuri kwa sababu wao wanachokiamini sokoni ni ubora, tofauti na makampuni mengine. Siwezi kuyataja, lakini makampuni mengine wao wanazingatia zaidi kuzalisha kitu cha bei rahisi kwamba kiuzike kwa kasi hadi maskini aweze kukinunua, lakini iPhone wao wanaamini zaidi kumuuzia mtu kitu bora ambacho atadumu nacho kwa muda mrefu na ataenjoy, atafurahia, na hata kama amenunua bei kubwa ataona amenunua bei lakini kinaendana na ile hela aliyoitoa kwa ubora ule aliyoukuta. Hivyo basi kama akinunua simu anaweza akaitumia hiyo simu mpaka yeye mwenyewe akasema kwamba enough, I want to change another phone now I want to use. So hicho ndio kitu ambacho wao wanakizingatia zaidi sokoni, tofauti na makampuni mengine. Kwa hiyo kwenye kitu kinachoitwa marketing kuna vitu viwili tofauti. Mnaweza kaa wote mnatafuta masoko, lakini mnaingia kwa mfumo tofauti na wote bado mkapata wateja, kwa sababu hawa wateja tunaowazungumzia customs, hawa wanakuwa wako wa aina tofauti tofauti. Kuna mtu anataka simu kwa ajili ya dharura, anataka atumie leo tu mara moja, fuzeni aidampo aendelee na maisha yake mengine. Kuna mtu anahitaji kitu cha kudumu cha muda mrefu, hahitaji ile kubadilisha badilisha, anataka kinunua amenunua. Hivyo basi hapa hawa tumeona wateja wawili tofauti. Hawa wateja kila mtu ana uwezo wa kuwahudumia hawa wateja, lakini kama wewe utazingatia zaidi kwenye ubora, means that utauza bidhaa yako kwa bei kubwa. Ila pia kama utazingatia zaidi wateja uuze kwa bei ndogo, it means kwamba itabidi upunguze ubora ili uweze kuuza kwa bei ndogo na uweze kuwauzia wateja wanaohitaji kutumia mara moja na kuendelea na maisha yao mengine. Hivyo basi hii inatukumbusha sisi sote kuwa wabunifu na kuchagua aina gani ya soko unayoenda kufanya biashara kabla hujaanza kuzalisha bidhaa yako. Utambue watu gani unaenda kuwauzia, watu gani ambao umewatarget, na soko lako unalenga liwe la ndani ya nchi, liwe dunia nzima.
Na hao watu unaoenda kuwauzia bidhaa yako unataka wawe wateja wa kudumu au wawe wateja wa kununua mara moja na kuendelea kujaribu makampuni mengine. What we do, this is Shaks the Don Classic Beyond the Voice, but I want to say that subscribe guys, Marafiki Station ndo sehemu sahihi ambayo wewe unaweza kawa unajifunza vitu kama hivi na madini kama haya yote yanapatikana Marafiki Station. Kitu cha kufanya zaidi ni kusubscribe na kushare, watu wengine pia waweze kujifunza, sababu hivi vitu kama hivi wakiweza kuelewa watu wengi zaidi, it means kwamba tayari hata ununuaji wa bidhaa watu watakuwa wananunua bidhaa sahihi, watakuwa wananunua bidhaa ambazo zimezingatiwa vibora, ubora wa hali ya juu, ila pia hata wauzaji wataanza kuuza bidhaa bora kwa sababu watumiaji watakuwa wanahitaji bidhaa bora badala ya kuhitaji bidhaa zile mbovu ambazo tunaita feki, ambazo zinakuwa zinauzwa bei ndogo, lakini zina athari kwetu kubwa zaidi kuliko athari tunazipata kwenye bidhaa zingine. Hivyo basi unavyoenda kununua bidhaa, hakikisha bidhaa yako unainunua ndo ile ambayo umehitaji, na kama unahitaji feki basi endelea kuishi nao, ila sisi tunaishi kwenye OG, kizazi OG. What we do, Don Classic. See you next time at the Profit Time. Bye.